Nani?
Karibu.
Asante.
Rudishia saa yangu, mbona umemwacha wazi?
Samahani dokta, nimekuja na mgonjwa wangu hapo, anasema ana maumivu ya mkono, wamepigana na mume wake.
Shida ni nini?
Walikuwa na ugomvi na mume wake, sasa wamepigana na anasema mkono umeumia.
Sasa hajajeruhiwa?
Eh.
Hajamjeruhi?
Na hana majeruhi mengine, anasema tu ni mkono ndio unauma.
Hajatumia silaha yoyote ile? Sawa. Mama pole. Umeumia wapi? Hujavunjika? Pole. Basi naomba tukufanyie tibeti. Pole.
Naona mwanamke asubuhi asubuhi uko bize na urembo.
Kawaida, maana linaweza likatokea dili saa yoyote, ukakuta uko ovyo ovyo inakuwa sio poa.
Basi sawa. Mimi rafiki yangu,
Niambie.
nimekuwa mpweke kwa muda mrefu sana. Naomba basi tumalize tofauti zetu ili maisha mengine yaendelee.
Wala tu usijali. Nishasahau kitambo. Ni wewe tu.
Mima, hatukuwa tunaishi hivi hapo mwanzo. Hebu tusameheane.
Sawa, hamna shida. Nishasamehe mbona zamani tu.
Mima rafiki yangu, kuna kitu mimi nimekuja tuzungumze, nataka unishauri.
Kitu gani hicho?
Yaani kiukweli mimi nahisi hili sio chaguo langu kabisa.
Sio chaguo lako? Kivipi yani? Yaani na sio chaguo lako, chaguo lako nani yani?
Namaanisha shemeji yako Mima.
Nimekuja. Au shemeji kakufanya nini?
Hajanifanya chochote.
Ila
Ni kuhusu maisha tunayoishi. Nimekuja angalau labda kupitia wewe ninaweza nikapata mwanga wowote.
sawa.
Pengine nikapata suluhisho ya hili tatizo.
Sawa. Kwa hiyo hapo ulikuwa unatakaje?
Mimi nilikuwa nahitaji ushauri wako Mima. Pengine kupitia wewe ninaweza nikapata suluhisho ya hili tatizo.
Sawa. Ningekupa ushauri wangu kwa mara nyingine utafanyia kazi.
Ndiyo Mima, nipo tayari, nitafanyia kazi.
Yaani hapo kilichopo ni kuachana na yule mwanaume.
Meki, shangazi yako yupo?
Hamna, katoka.
Ameelekea wapi?
Sokoni.
Anyway, tuachane naye. Meki, jana mliandika
Tumeandika masomo mawili tu,
somo gani na somo gani?
Kiswahili na hisabati. Vipi, kwa nini jana hukuwepo shule?
Acha tu rafiki yangu, nilikuwa sina madaftari.
Fabi, si ungemwambia kaka?
Kaka nimemwambia akasema ataninunulia leo. Kesho nitakuja shule.
Fabi, jitahidi uje shule. Jana tumeitwa majina.
Sasa mama, tunakupa dawa hizi kwa ajili ya huyu mgonjwa wako, sawa? Hizi dawa muangalie namna ya kutumia. Tunakupa asubuhi hizi mbili mara tatu ni kwa ajili ya kutuliza maumivu, sawa? Na hizi atakuwa anakunywa mbili mara tatu, maana yake asubuhi mbili, mchana mbili na jioni mbili, sawa? Hapa hivi baada ya kutoa ile bandage utakuwa unapaka kwenye kile kidonda, ule mkono uliovunjika, sawa? Baadaye ataendelea kutumia hizi dawa, atakapomaliza atakuwa ameshapona, atakuwa amesharudi kwenye hali yake, sawa? Zingatia kumpa dawa, sawa?
Mima, nimezaa naye lakini.
Mtoto kitu gani? Kwani huyo mtoto unavyoachana na huyo mwanaume afu ukaenda kutafuta pesa zako, hapati huduma? Au ukampeleka kule kwa bibi yake kijijini, hapati huduma? Yaani wewe ukirudi huku ukaishi na mimi huku, yani ukafanya vitu vyako, yani ukafanya ushauri ambao nakufanyia, ukafanyia kazi ushauri wangu, utapata pesa nyingi. Kwa hiyo yule mtoto ataishi kidoni. Acha jamani, basi. Mimi ushauri wangu ndio huo. Mbali na hapo sina ushauri mwingine tofauti na huo.
Basi sawa Mima. Nitafikiria afu nitakupa majibu.
Sawa, wewe nenda, ila uje na majibu ya kueleweka. So uje na yale majibu yako, na unakuja hapo nalialia, oh sijui nampenda mwanaume, sijui nini.
Kama unajua unampenda mwanaume wako, baki kwako.
Mima, ninampenda lakini.
Yaani katika vitu sitakai kusikia mimi ni hivyo. Unampenda kitu gani? Eh? Yaani kama una jambo jingine tofauti na yaani we kama huwezi kufanya hicho nilichokuambia, nenda. Kija hapa uje na majibu ya kueleweka. Nampenda, unampenda kitu gani? Na usisahau kufunga huo mlango. Nampenda kitu gani? Ovyo, wanaume wenyewe hata alieleweki. Lipo lipo tu alina kazi. Yaani angekuwa mbali. Yaani hata angekuwa amezidi na mimi kimaisha. Wanaume wenyewe kali nguruwe.
Pole. Jikaze, utakuwa sawa. Alafu usiache kutumia dawa, ufuate na maelekezo tuliopewa na daktari, sawa? Jikaze tu. Sawa Recho.
Lakini mimi najiuliza mateso mpaka lini? Lakini mpaka lini? Kwa nini mimi mume wangu ananifanyia hivi? Lakini mimi nimechoka.
Usijali rafiki yangu, utakuwa sawa tu, lakini kikubwa tu zingatia maelekezo ya daktari, sawa?
Asante sana rafiki yangu kwa kujali, maana mwenyewe alinifanyia hiki kitu, hajali chochote kile kuhusu mimi. Yaani kanipiga kaniumiza, hata hospitali hajanipeleka.
Usijali, sisi sote ni binadamu. Leo kwako, kesho kwangu. Utakuwa sawa tu, sawa?
Asante. Asante sana kwa kujali.
Usijali rafiki yangu, hata mimi pia naumia hivyo hivyo, lakini kwa hiki shemeji lazima nizungumze naye. Kwa hiki alichokifanya sio kizuri kabisa.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu, hata kama ukizungumza naye hatabadilisha chochote kile. Mimi namjua yule, namjua. Nitakupa maneno ya kukuumiza, utaumia bure. Yule akili yake mimi najua mimi mwenyewe. Kama mimi ameweza kunifanyia hiki kitu, sikiliza nikwambie, achana naye basi.
Lecho, mimi siwezi kuachana naye, siwezi kukaa kimya kwa hiki kitendo alichokufanyia.
Kama mimi ameweza kuniumiza kiasi hichi, vipi kuhusu wewe? Sikiliza nikwambie, najua unajali sana kuhusu mimi, lakini please naomba tuachane naye.
Lecho, siwezi kuachana naye, labda hata kama akinijibu maneno ya ovyo, ila mimi ujumbe inakuwa nimemfikishia.
Basi sawa rafiki yangu, kama wewe ndio umeamua, basi na jinsi. Asante.
Sawa, lakini kama nilivyokuambia, zingatia maelekezo ya daktari.
Okay, sawa, haina shida.
Basi mimi nikuache.
Asante sana. Asante rafiki yangu.
Basi uende ukapumzike.
Haina shida.
Nitarudi baadaye nije kukuona. Karibu. Asante.
Kila rokwepo kwa dunia ana mapito yake, atafika takichelewa, Mungu ndo anapanga yote. Zina tari, zina maumivu, shortcut, nyakati ngumu hazidumu, uvumilivu ndo ngao. Zina tari, zina maumivu, shortcut, nyakati ngumu hazidumu, uvumilivu ndo ngao. Shortcut, hey, sio nzuri shortcut, yeah.
Nini baba?
Sasa kwani ugomvi? Nakuomba basi mara moja mke wangu. Sasa mbona umekasirika hivi?
Sijakasirika, sema.
Sema mke wangu nakuongelesha vizuri tu, lakini unaamkia kwenye kiatu.
Hivi nikuulize swali. Haya ni maisha gani? Bakaleni, hivi unajua kama wanasemaga kwamba eti mvumilivu hula mbivu, si ndio? Lakini kumbuka ukivumilia sana unakuta zimeoza. Bakaleni, hata kama ni kukuvumilia, Mungu mwenyewe anaona. Hivi kweli tunafikia hatua mimi nalala kwenye chaga, godoro wanachukua kweli?
Sasa Makale, utafanyaje mamangu?
Nitafanyeje? Yaani mimi ndo nitafanyeje?
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Mke wangu, mimi naomba uendelee kunivumilia. Hivi vitu vitapita tu na mimi nitaondokana na haya maisha.
Kwenye kuendelea kukuvumilia. Tuanzie hapo hapo. Haya, ninakuvumilia vipi? Kwa kulala hapa kwenye chaga, kwenye mbao hivi. Eti
mimi nitajitahidi tu, nitalifuata godoro.
Lini? Siku 3 godoro halipo humu ndani. Na kila siku unaniambia hivyo hivyo utalifuata, utalifuata. Nikwambie kitu mume wangu, ni kweli nakupenda. Nakupenda mno. Hata Mungu mwenyewe analitambua hilo. Lakini utanisamehe. Nimeshindwa kabisa kuvumilia.
Hapana mke wangu, usianze kusema hivyo.
Miki, nimechoka. Lazima nikwambie ukweli. Kwa nini niendelee kuficha? Kwa nini niendelee kuumia moyoni?
Najua, lakini mke wangu, kwa nini tu usinivumilie? Eh? Mimi ningekuwepo asingelichukua, najua. Eh?
Salama. Kwema?
Za nyumbani.
Ni nzuri.
Lecho anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, hali yake sio mbaya sana.
Basi kama anaendelea vizuri ni jambo jema.
Yeah. Unaelekea wapi shemeji?
Nilikuwa naenda pale kwa shoga yangu mwingine.
Sawa. Harakati zinaendaje shemeji yangu?
Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo.
Sema umeadimika sana. Sikuoni pale nyumbani, shida nini?
Hapana shem, mbona mimi nilikuwepo? Kwani hakukwambia?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe ndio uliyempeleka hospital?
Mimi ndo nimkuta pale nyumbani analia, nikawa nimemchukua nikampeleka.
Vizuri shemeji. Vizuri sana. Pia nashukuru na endelea na huo moyo shemeji yangu.
Samahani shemeji, kama nitakuwa na kuingilia kwenye maisha yako na kwenye ndoa yako.
Shemeji, wala usiwe na shida. Ongea na kusikiliza.
Asante. Sasa shemeji, inakuwaje mnapigana mnaumizana kiasi hiko? Maana mimi najua kwenye ndoa kama mmekosana mnakalishana wawili mnazungumza mnayamaliza. Sasa nashangaa nyie mnakuwa mnapigana mpaka mnaumizana kiasi hiko.
Vizuri shemeji, lakini swala la kugombana na kuumizana.
Kama ungekuwepo asingelichukua, na imani umekuja ukulikuta. Kwa nini hujarudi nalo hapa? Siku ya kwanza ulitoka hapa unalifuata, hukurudi nalo. Jana pia umefuata na hata leo umefuata. Kwa nini hujarudi nalo? Nilikwambia mume wangu, bora endelee na ile ile kazi yako. Hapana, pale kwa Asumani ni afadhali. Yako wapi? Ulikuwa unafanya zako vibarua, hatukuwahi kulala hivi. Haikufikia hatua hiyo, japo tulikuwa tutachelewa ndio kulipa. Lakini sasa hivi babangu utanisamehe.
Kila rokwepo kwa dunia ana mapito yake, atafika takichelewa, Mungu ndo anapanga yote. Zina tari, zina maumivu, shortcut, nyakati ngumu hazidumu, uvumilivu ndo ngao. Zina tari, zina maumivu, shortcut, nyakati ngumu hazidumu, uvumilivu ndo ngao.